Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Rushaynah, mke wa pili wa Haji Manara. Huyu ni mke mdogo wa Haji Manara. Nimetoka kuletea story bwana, kuwa watu wanasema kuwa Rushaynah ni mwanamke ambaye anaonekana ni mshali. Ndio maana hata kwenye comment watu walikuwa wanasema kwamba Haji Manara ka balance story katika maisha yake. Yaani kampata wife material, au yule wanaita ni housewife ambaye ni Ruby, yule mke mkubwa. Wanadai kale kadada ni kapole, kastaarabu, hakana mambo mengi. Yaani ni ka wife material fulani kametulia sana. Lakini wakasema pia Haji Manara amepata mtu wa kuongea, mtu wa hasira, mtu wa mitandaoni, mtu wa kudili na mambo mbalimbali, Rushaynah. Kwa maana yake Rushaynah wanampa kitengo cha ukorofi, Ruby wanampa kitengo cha mama mwenye nyumba. Kwa hiyo watu wanaona kama Haji Manara sasa ka balance story, akitekenywa huku, akichokonolewa huku, jamaa akapandisha hasira, anakimbilia kwa mke mwingine ambaye labda atamshusha hasira zake. Maana yake Ruby sasa ndo atakuwa anafanya ile mambo ya kumshusha hasira Haji Manara, kwa sababu Rushaynah inavyoonekana ni kwamba ni mtu mwenye hasira hasira sana. Sasa kuna comment hapa ambayo imeleta gumzo mpaka Mange Kimambi hapa naona amezungumzia, ya huyu anajiita Shayo na biashara zake, anasema hilo ziwa sasa umeribana sana bwana. Alienda yeye ku comment kwa huyu mrembo Rushaynah baada ya Rushaynah kuwa ameposti picha zake tu katika page yake Instagram. Sasa huyu Shayo akamwambia kwamba ziwa lake hilo ni kama ameribana sana, alipumui. Sasa Rushaynah akawa amemjibu huyu Shayo kwa kumwambia kwamba ulitaka nikubane wewe, haya njoo. Baada ya kusema hivyo bwana Mange Kimambi hapa akaja akasema du, I say, jibu la mke mdogo wa Haji Manara. Akaweka emoji za kucheka. Manara hapa kaoa msemaji mwenzie kabisa. So naambiwa tena alikuwa ni msaidizi wa Haji Manara. Kwa maana yake hapa Mange Kimambi anakwambia Manara hapa kaoa msemaji mwenzie kabisa. Niliwaambia siku moja huyu mke mdogo ni wa moto mno, sio kama bi mkubwa. Jibu lake hilo limenichekesha sana ise. Msio wa kuchokozwa chokozwa hovyo huyu. Alafu akamnyamazia mtu. Oh, Mange Kimambi anasema nishagawahi kuambia jamani, kaeni mbali sana na huyu mrembo mke mdogo wa Haji Manara. Huyu akaja akasema he, eti njoo nikubane wewe jamani, kwa sababu kwamba linawafuata wananzengo. Yakaja akasema kwamba ndio wakome kushadadia shadadia watu. Sasa jibu konki sasa kwamba huyu kafatu maarufu tu, hakuna mke hapo. Sasa kwamba ulitaka afate baba yako. Jamani. Kwa sababu kwamba na kwenye peji za umbea zote yupo na kila post ana comment. Yaani huyu bwana. Alafu pia ni rafiki yake sana Hamisa Mobetto. Yaani Rushaynah huwezi ukakuta post ya Hamisa Mobetto alafu hayupo haja comment. Kwa hiyo ni rafiki mno mkubwa Hamisa Mobetto. Mange Kimambi pia kuna section yake ya kikangoni. Naona leo kaamua kumweka Haji Manara, na hapo watu wako wanamkaanga, wanatoa kasoro zake na nini, wengine wanamsifia. Kama huyu hapa anasema huyu anavyopenda kubadilisha menu, mpeni miaka miwili atakuwa akashaacha mmoja hapo na kuoa mwingine. Bugatti, hebu safari hii mtulize eti mtulize huyo kifimbo cheza wako bwana. Kaa na wake zako, wacha kuangalia angalia vipochi huko nje. Vipochi vipya kila kukicha vinazaliwa. Jitahidi sana kulizika na ulichokuwa nacho. Una wake wazuri tu Haji Manara, wake wawili wazuri mno. Kama ulikuwa unatafuta housewife umepata kwa mke mkubwa. Kama ulikuwa unatafuta msemaji umepata kwa mke mdogo. Unatafuta nini kingine Haji Manara? Anasema hebu mtulize kwa haraka sana huyo kifimbo cheza wako bwana. So huyu hapa yeye anasema kuwa Haji Manara bwana inatakiwa atulie, aache tena zile mambo za kubadilisha badilisha wanawake na nini. Lakini Haji Manara alisema majina ya RR, Ruby, Rushaynah, akasema majina kidogo yanamuaffect sana bwana, yana shida kwake. Kwa hiyo Na Haji Manara anasema pia akipata mwanamke manake wa RR anaweza akamweka tena ndani. Manake hapo tutegemee kupata RR mwingine sijui nani sasa hapo. Lakini pia akasema kuwa nafasi bado yeye zinaruhusu kutokana na dini yake, yani nafasi bado zipo mbili. Kwa hiyo mwanamke yoyote akipatikana tena, Haji Manara anasema yeye anaoa. Mamake pia alisema of course Haji Manara bwana atoshe sasa, kwa sababu mamake anadai ana ndoa kama tano, zote tatu kazivunja kabaki za mbili. Kwa hiyo manake Haji Manara bwana, mama mzazi anasema bwana, ningependa iwe ya mwisho, yani asioe tena kwa sababu sasa do this is too much. Mswati kweli kweli. Mwingine akaja akasema Bugatti kama Bugatti, hakuna wa kukupangia maisha wala kukuhukumu. Ishi vile utakavyo kama hakuna kesho. Maisha ni mafupi sana, raha jipe mwenyewe. Asiyekupenda akajitundike. Yakaja akasema hana baya Bugatti. Yakaja akasema ana uwezo sana huyu baba, ila hajui kuheshimu watu. Ego inamponza. Anahisi anajua kila kitu na hataki kukosolewa. Hamna asiyekosea. Kuhusu wake yeye aowe tu. Tena anapata wadada wazuri kweli kweli, mashallah. Lakini aishi pia kwa kusikiliza watu wengine. Yakaja akasema huyu mtu ana huruma sana na wanawake. Kwa sababu kwamba mimi nachukia anavyoa na kuacha. Kwa sababu kwamba sipendi anavyoa kila siku. Yakaja akasema anioe mimi niwe mke wake watatu. Watu wanazungumzia sana bwana swala la kuoa. Bugatti inavyoonekana ni kuwa kawateka watu kutokana na issue nzima ya kuoa. Sababu watu wanaizungumzia sana hiyo. Kwa sababu kwamba ana nyota nzuri sana, inawaka sana. Inanikumbusha enzi za Binti Sepetu alikuwa ni hivi. Events bila kualikwa yeye haijatiki. Yaani enzi hizo ukiwa na tukio unaweza au unawaza utampataje Wema Sepetu. Ila siku hizi issue ni ya kwamba issue ni kumpata Manara. Basi unaona kama kaja rahisi. Namkubali sana Haji Manara. Anajua kutumia fursa zake vizuri. Anaingiza mikwanja mirefu, sio kutumia sifa za sio kutumika kwa sifa za kijinga. Yakaja akasema tunamzungumzia Haji Manara hapa mzee, na sio Wema Sepetu. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo? Anaongea sana bwana kama mwanamke na anatakiwa kusafisha meno yake kama akipata pesa. Anasema kwamba kwa sasa hivi najua ana pesa ndio maana ana pretend, lakini ni chawa tu. Yakaja akasema hana baya baba wa watu bwana. Sasa kwamba kawakomoa Simba walitaka kumshusha, lakini ndo hivyo, kwanza anapaa. Atulie na wake zake, aache kubadili badili kama cheap apparatus, okay. Kwa sababu kwamba tatizo huyo mwamba anaropoka ropoka sana. Hicho kitu ndicho namuomba aache. Kwa sababu kwamba ninacheka sana baada ya kumkaanga watu wanaanza kumsifia. Watu wanashindwa kumkaanga wanaanza kumsifia sifia Haji Manara. Hizo ni baadhi ya comment za watu jamani. Waweza kudondosha hapa. Uona maoni gani? Weka comment yako hapo chini na sitapita nao, na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.